Wachanganuzi wa siasa wanasema kwamba ushindi wa DCP katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou hapo jana ni ishara tosha kwamba eneo la Mlima Kenya limemwondokea Rais William Ruto na kwamba safari ya Ruto ya kuondoka Ikulu basi imeng'oa nanga rasmi. Wachanganuzi hao wameshikilia kwamba Rais Ruto atakuwa na kibarua kigumu mno kupata kura katika eneo hilo lenye kapu zito zaidi la kura nchini kwenye uchaguzi mkuu mwakani, licha ya kuzoa takriban nusu ya kura milioni 7 alizozipata kwenye uchaguzi mkuu uliopita katika eneo la Mlima Kenya. Mwanahabari wetu David Mudhoka ana taarifa hii kamili katika tathmini ya uchaguzi huo mdogo wa Ol Kalou.
Kirinyaga Muriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega.
Katika kampeni za kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022, kila alipofanya ziara katika eneo la Mlima Kenya, Rais William Ruto alipendwa, alikubalika na hata kuenziwa na wengi. Ndiyo sababu wakazi wa eneo hilo lenye kura nyingi nchini walipoamka Jumanne ya tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huo, walimiminika mithili ya siafu vituoni kumchagua Ruto, huku mwishowe akiibuka na kura milioni 2.9 kutoka kaunti 10 za Mlima Kenya na kuelekea moja kwa moja hadi Ikulu.
Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura.
Miaka 4 baadaye, hali inaonekana kutokuwa hali baada ya mwaniaji kutoka chama cha Rais Ruto cha UDA Muchina Nyaga kuoneshwa kivumbi cha kujaa kopeni na kwenye nyusi pia na mwaniaji wa DCP Sammy Kamau Ngotho katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou uliofanyika hapo jana Alhamisi.
Kwa sababu katika kila uchaguzi lazima kuwe na mshindi, na ningeweza kuchukua nafasi hii kucongratulate Sammy Douglas Kamau Ngotho kwa sababu yeye ndiye aliyeibuka mshindi siku ya jana.
Wengi pengine hawakutarajia kuwa Ngotho angepata kura 35,440 za kumbwaga na kumgaragaza Muchina aliyezoa kura 5,450 pekee. Wengi pengine walitarajia kuwa wawili hao wangepimana nguvu hadi dakika ya mwisho, hasa kutokana na kampeni ya mapochopocho kochokocho iliyoandaliwa na UDA.
Tunasonga na Muchina, tunasonga, tunasonga na Muchina, tunasonga mbele, maendeleo tumepata, tunasonga.
Ukistaajabu ya kina mama hao hujayaona ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki na Dennis Itumbi.
Ngojeni, ngojeni, iko by election inakuja Ol Kalou, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua.
Geoffrey, this is my response to you. Na pepeta tu ball. Vile nakupepeta huku my friend, na watu wa Karao wanakupepeta hivi. Wamesema hiyo story yako iwache tu, wanakupepeta.
Licha ya kujipiga kifua, matokeo yalikwenda kinyume na matarajio ya UDA na kuibua maswali matatu muhimu. Kwanza, je, huenda ushindi wa DCP yake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kishindo ni ishara tosha kuwa Rais Ruto amepoteza umaarufu mlimani?
Yeah, the mountain shifted, and what was remaining was a confirmation.
Well, it's an indication that people are not happy with the president. It's not so much a shift to Gachagua's side.
Ila kulingana na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku, nusu yake ya mlima haijaenda.
Hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou. We don't care about the results. Hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou ni ya wao watu ya Mount Kenya West. Wapige vile wanataka kupiga. The result of Ol Kalou will not interfere with our decision kama Mount Kenya East kusupport William Ruto 2027.
You can't say that UDA will not be concerned about what is happening in the mountain. The Mount Kenya West has more numbers than the East. But largely, Mount Kenya West also influences how the East votes in the presidential election. Is the bigger brother.
Swali lingine lililoibuka ni ikiwa mlima unaweza kurudi kwake Rais Ruto, hasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Wachanganuzi wanasema mlima ukienda umeenda.
If there is Any moment in the history of our country that one term has become a reality is out of Ol Kalou results. If there was any doubt that William Ruto is not going home, Ol Kalou has answered that question.
Na je, ushindi huo una maana gani kwa viongozi wengine wa UDA kama vile wabunge kutoka mlimani watakaokuwa wakitetea viti vyao?
Since Kang'ata the other day shifted and said, it's not very nice. Yes, so to go and find some new home, political home. And he thinks that Sifuna's place is not bad. He's not alone.
David Muthoka, NTV, Nairobi.